Ninyi vijana wenyewe mmegundua, naona msichana wetu mmoja amesema hapa mambo ya leaderless, tribeless, partyless, all those things. They sound very nice. But how is politics organized? Don't just look your own word. How is politics organized? And the reality even of ethnicity in politics will just come to raise ugly head. Ukifika wakati wa kura, utapata tu kijana moja anagonga kijana mwingine kwa sababu ile kabila hii na ile kabila hii. Yule ambaye amesema mpigane, sio nyinyi wenyewe mmepanga hiyo sawa, kuja tupigane. Ni mtu amekuja anapanga hapa, eh? Ni kama mtu ambaye ameshika remote ana control program kwa TV. So ana kuswitch on na ana kuswitch off. And the most unfortunate bit is wale ambao wanafanya hivyo, sio they are not just illiterate fellows in the village, is people have gone to school. They have graduated, like some of you have graduated from universities and colleges, or you are in college. Then you put yourself at the disposal of somebody who has an agenda anaielewa. Wewe unakuja hata agenda you don't even understand. Then at the end of the day, mmepigana, mmeulizana, huyu jamaa ameachieve objective, wewe umeachieve which objective? Because wewe unatoka Musese, kwa mfano ya Musese. Umepigana mwenzako kutoka Musese. Umemwaga damu yake. For what? Then at the end of the day, you are being given 50 shillings. 50 bob. Hiyo 50 bob mara ambayo imetoka ni kwa ushuru yako tu imeenda ikapita hivi, badala kwenda kuleta capitation ama kwenda kwa higher education loan board utoe loan. Mtu amekata hiyo, ameweka pesa ya political project, kuja kulipa na pesa yako kulipa mpango. That's what we want to change. Tukisema tawe, tawe just a call to the fact that can Kenyans now realize that the status quo is not serving us well. Because we go through some kind of tradition, some kind of some routine every 5 years. We engage in something called an election. An election does not impact on your life in any way. Maana wale watu ambao walichaguliwa 2017 na wale ambao walichaguliwa 2022, they have done exactly the same. They have not touched the lives of the people at all. Now, you need to ask yourself as employer, because we are the employers of these people. How are we employing these people? Do we know why we need to do election? Mkiweka viongozi pale mnaweka kwa sababu gani? Until the day you realize that whatever we do will just be in vain. So nyinyi kama vijana who want to participate in politics, young people in politics, you must be ready for change. Najua ukikuja hapo kuja kuona NATEMBEYA, then tomorrow I see you sitting somewhere with somebody whose ideas za zangu they are worlds apart. Utakubeba aje? Eh?
Yes.
You are just an opportunist. Si ndio?
Yes.
Msikuwe kama wale wazee ambao wanasema kwamba wakati wa kura ni wakati wa kura ni wakati wa kukula. No, no, no. This time round can just be different. Sio wakati wa kukula, ni wakati wa elect leaders ambao wanaenda kuangalia masuala. And if possible, can we elect as many young people as possible? Yeah. And it's not this is from the mind. Kama mwingine amesema governor and that deputy president. Why not the president? Why not the president? Because kuna kakitu ambayo kamefungwa akili ya Mluhya. Luhya don't want leadership. Kuna kakitu hapo. Ndio jana tukideputy. Wakati wasema sasa tunaangalia nani atakuwa president. Wewe unasema mimi I'm ready to be running mate. Na kuna mtu anakataza kitu kubwa. Na usawa anasema kwamba nao running mate wakaa kwa kwanza sasa tufanye permutations. Tukichukua huyu na huyu running mate itakuwa namna gani? Sema kutakuwa na matatizo. Tukichukua huyu na huyu running mate. Why? And we are number 2 in Kenya in terms of population. Lakini leo ukihesabu vizuri we are number 1. And politics is regional. Lazima anzie kwako kwanza ukienda kwa watu wengine. Sasa yetu hii inatusaba aje? When we disqualify ourselves. Hata mimi nikisema nao nataka mmoja wenu ajitokeze akuwe president wa hii group. Ngapi wanajitokeza? Eh? Baba ni nani? Baba, si ndio? Yeye mwenyewe anasema ni yeye. Hapo kale kakitu. Yule can be the president. Lakini kuna kale kakitu ambaye tayari kamwambia hawezi. Na mmoja mjamwambia afanye nini? But the fact that he can speak out as number one, to speak out, it means that was a quality of leadership. Upende usipende, tayari that's just a quality of leadership. Wewe can go to a meeting where just people just keep quiet. Umeenda kwa mkutano au fungue hata mdomo, you only open the mouth to yawn. Yeye amesema kwamba, si ndio? Baba mwenyewe hajasema hivi.
Ndio? Hii kitu ambayo ina disqualify. Mimi nataka kujiuliza. Number two, I don't know nini imefanyika Bungoma. Because Bungoma, the only quality of leadership in Bungoma is to be a goon. Kukuwa jambazi ndio kukuwa kiongozi wa Bungoma. Yule mtu ambaye anaweza kumobilize goons wengi wapige watu hata kwa matanga, yanakuwa nini? What happened to Bungoma? What happened to Bungoma? And somebody can be elected even 3 times. Anachaguliwa na watu, and that guy has got nothing between his ears. Igongo namna hii is an empty nyungu. There is nothing there. But 3 times anasimama, mnapanga na mnapigia nini? Mkijua this guy will not change anything. Wamama ndio wanapiga hapa.
Tutaficha ID zao.
We have to change. People, we have to change. This is no longer accepted. When it comes to elective positions of leadership, you present your best because other communities are presenting their best. Mkipeleka mtu kwa meza ambaye ikifika kula hata akianza kuchapa kizungu, yeye inampita tu. Mpaka wanamhurumia wakimaliza mkutano wanasema atufungie na maombi. You are doomed. I keep talking about kwamba kuna meza. People think that meza is not there. That table is there. And as human beings sit on that table. For the longest time, we have not been on that table. The logical conclusion is that we have been on the menu. Because either umekaa kwa pesa, kwa meza unakula, ama kwa meza unafanya nini? Unakula ama unakuliwa. Wewe ni food. Food. Either unakula ama unakula. Sisi tunakuwa tunakula. Sasa ndio tunasema hatawe. Kwa sababu yanaweza kuoja huko mira. Tunataka kwenda kwa hiyo kwa meza na Wakenya wengi wanaongea by the way, sio Waluhya peke yake. Even some of those communities ambao wameproduce president, they are suffering because then within those communities there is a small elite group ambao wamekaa pale wanakula kwa niaba ya jamii. And when we ask these questions, wanakimbia kwa jamii wanasema huyu jamaa ni adui wetu, anataka kumaliza mtu wetu. Na wewe kwa ujinga yako unaanza kukimbia na kupiga kelele kwamba huyu ni mbaya. Hujui kwamba mbaya ni nani? Is your own community ambaye amekaa pale anakula, wewe hata huna pesa tayari kuliko kutoka sisi. We want to break these things. These little barriers ambazo zimefunga Wakenya from all communities, hawaoni their reality in life. This difficult reality have been created by, yes, people within those communities. So ni kama umetoka Bungoma, mtu ukitoka Bungoma, and let me tell you, from my experience as a security person, because mimi nilikuwa kwa administration. Watu wanasema Natembeya alikuwa askari, mimi sijawahi kuwa askari, nimekuwa kwa administrator. Nimekuwa DO, nikakuwa DC, nikakuwa county commissioner, nikakuwa regional commissioner, nikastaafu, nikakuja kuwa governor. Actually sijawahi kubeba pingu in my entire life. Ile nilibeba ya kwanza ndio Ruto aliniweka. Ndio unaona nimebeba. Hiyo siku ibeba voluntarily. Nimewekelewa na Ruto. I have never. From my experience in life, let me tell you quick. Kama kule kwenu Bungoma, you fear people because wanabeba mipini. Hao watu wanabeba mipini because they can't engage. And they can't engage because they've got nothing here. And they are bullies. And bullies generally are cowards. Si mnajua maneno? A bully is a coward generally. Hao viongozi wenu wa Bungoma hao, mnaona wanajifanya wa very brave. They are the most cowardly people in the world. Cowardly for real. Hata wengine wanapigwa na mapiga. Hii pesa ndio
Waluke.
but they are very, very, very cowardly. That's why, kwa sababu hataki aulizwe maswali, anakuja na watu ambao they just cheer. Because they've been told to go and cheer, umepewa 50, ukimaliza kucheer, pitia mapimo umepewa nini? Balance. And there's somebody who is checking whether you're cheering or not. So just cheer for that minute, you don't know you're cheering.
Ya huyu mtu hataki hiyo mkutano, hata mtu ainue mkono aseme, lakini wewe kwa hii term tatu umekuwa hapa, umefanya yako nini?
Anakunyonga.
Tunaona ameweka pale watu wa kunyonga watu na wengine wanashauriwa na kunyonga. Ukiongea hivi sasa ulali kwa nyumba. Mloma ngolumba ni kugenda mtima. Hiyo ndio language ya huko kwenu. Mkenda mtima. Oh, kama wewe kile unapigwa kama umevuka mmeenda ng'ambo. Oh, si kama nini, oh, hivi ni mipini itaamua. And let me tell you for free, there is no monopoly over violence. Violence in civilized societies is monopolized by the state. The tools of violence, mabunduki, marisasi, tear gas, hizo vitu zote, mabombs, they're supposed to be in the hands of government. The government is supposed to monopolize the tools of violence and terror. But the moment the government steps back and allows citizens now to start engaging in acts of violence, yule mwenye anakutisha kwa sababu mtu amebeba mpini, mahali ametoa mpini, pesa za kupewa kutoa mpini wapi? Hapo. Wewe ni mtu mjinga if you go to face your politics on violence alone, because you cannot monopolize any violence. Yeah. Bado vijana bado kupiga jirani yako na unamjua. Hata ukarona na wewe na wewe bado kana gari, si ndio? Kama namna gani? Yeye anatembea na mpini akipiga nini? Akipiga. So can you just say mambo ya mpini tuweke kando, we just do politics. And politics is just about convincing people about your ideas, about your principles, about your manifesto, about your plans and programs and so forth. Watu wasikie wasema huyu ameongea vizuri, kama uko na maono, wacha tupige kura. Huyu naye kuja asemee kwa wapi? Asemee kwa yake. Kuna wengine baadhi kule kule Bungoma watu wamezoeshwa tabia mbaya sana huko. Ukienda kule na useme tunataka kuleta maji barabara, watu wasikize. Wanataka tu waseme ngo anomukasira nahola riena, anohola rie
Telephone
ya sisi mutie nje kusiuza na yote ni mambo tu ya bedroom tu ndio wanapenda tu. Ndio ano kwa sina na wana rie ile ujinga kabisa ambayo hata haiwezi kusaidia mtu. Na watu wanafurahia vile wanapiga makofi, mbona ndio wana kalumi. Haisaidii mtu, haisaidii mtu. So this time wacha mtu aseme hivi vitu yake, kuna kule Bungoma hata ukiwa kwa matanga na mother in law. Si unapo unaangalia watu. Ile vitu kiongozi anaongea huko mbele. Wewe hata angalia hiyo mada huko. Yaani hizo ni bila kupa chini. Wananchi mjue kwanza Wabukusu were the largest nasema sub nation the Luhya nation. Si ndio? Nation. About 45% ni Wabukusu. Lakini sisi
Hakuna
kwa bunge hakuna jinsi huko. Hakuna. Kwa bunge. What is the budget? Ndio tunga jinsi.
No, man.
Ndio mnaona hawa jamaa wanakaa kwa parliament. Lakini wakati president anakuja Bungoma wanamuomba barabara. Kuna mzee anaomba dikiwa sijui kwa nini. Wanaomba na wanajua wakati budget ilikuwa inapitishwa hakukuwa na pesa ya barabara ya Bungoma kwa budget. Na chama ni wabunge ni nani? Eh?
Speaker.
Chama ni speaker. Chama anaonyesha lazima anakaa kule mbele sio mwenyekiti. Lakini mama angalia kule mnaona tunapitisha budget ambayo hakuna kitu ya Western mnapitisha. Mnangojea kuja kuomba president alafu ana promise kwamba umesikia maneno hiyo contractor atakuja. Are you then surprised when contractor atakuja? It's not the budget. So can we just lobby for these things then kwa budget? We don't have to ask anyone to budget barabara. It's as simple as that. So my worry is you as young leaders, kule Bungoma kule, who is mentoring you? Who is coaching you? Who is your political role model?
Wewe tu.
Komando.
Kwetu huko tunatazama mlima, tunatazama Wamalwa na huko
Uko na komando tu hapo.
Komando. Komando.
Komando tu hakuna mtu huko.
Bungoma as a Bungoma
Kuja. Wenye mesa ino.
Ule kwetu mtoto akizaliwa mtoto wa primary anasema anataka nipelekwe kama nani?
Komando.
Bungoma huko.
Komando.
Bamwe na.
Komando.
Yeye mtu amekaa tu watu mpaka watoto wachanga wanaona mtu kiongozi mzuri ni nani? Wana viongozi wazuri hata ukuja kwa matanga mimi naona wanakuja ni kama wanaenda vita.
Mtu anaenda matanga na amekuja na wanaume karibu 20. Wanavamia matanga hivi, anaenda anaangalia jeneza, hata hataki kujua nani amekufa. Anakaa chini, one goon anaenda anaambia pastor, mmeshindwa kwa na haraka. Anataka kusalimia, anaamuka, anaongea, anasalimia, anaambia watu, unajua leo wanafanyaga. Akitoka hivi watu wote wanamfuata. Sasa pastor anabaki na mwili hapo, wanashangaa mpaka ungojee wamalize huko ya kama sio. Sasa nyinyi watu vile mnakula nayo yapikani matua people. Whom do you look up to for leadership?
Command.
Whom? Unaangalia na kwamba mimi nilikuwa na grow up, I want to be a leader and I be a leader like so and so in Bungoma. None.
Command.
As we speak, this is you. As we speak,
But you are there.
as we speak now, ukiambia who is the role model in politics in Bungoma? Utasema nani?
Commando.
Yaani we have got poverty everywhere. Poverty ya leadership, ya chakula, ya kazi, ya maendeleo, ya nini. We are just very poor people. Tumeteseka sana. Ndio? So when you come here, ukitoka hapa, please be baptized. Be baptized. Ukitoka hapa kwa NATEMBEYA, usiende ubebe mpini kwenda kupiga mwenzako kwa sababu ya siasa. You don't operate like that here. Lakini wakikuja hapa nao pia walete mchezo, lazima watembee na stool. But yet sio kuchokoza, ukichokozwa kwanza.
Ni defense.
Mungu anakuona.
Ni defense.
Mungu anakuona.
Yeah, but you can't go out. You can't go out sasa tunapangia watu kuwapiga. But self defense just comes naturally. Ama namna gani?
Bana jo.
Yeah, so then don't get it. And not change starts from drama. Like you guys can be the source of change in Bungoma, just in terms of young leadership and just in terms of how we conduct our politics. Ndio? Yes. Yeah. Vijana mko wengi. Kama kijana mmoja tu sema kama kule Eric yule wa Kaptesio, si kijana tu. So you're going to vote for this, you're going to campaign for this guy. No young people is available to carry an offensive weapon. Just as simple as that. Ya wale ambao wanataka kuleta vijana kupigana na watu ama wako tayari kuleta watu kupigana, waende watafute tu wa serikali yao. Ama namna gani?
Yeah.
Kama uko na miaka 70, tafuta wazee wa miaka 70 wapatie mipini.
Yeah.
Watembee nao kule mkipiga watu ama namna gani? Vijana mnasema nyinyi wazee piganeni, we are not available, we just looking for a leader. Sasa barabara nini what will they do? But because they have made you poor, they use poverty as a tool. Anajua huyu kijana anahitaji kitu fulani hana pesa. Sasa nakwambia nakupatia 100. Wewe sasa 100 kwa nini akibeba tu mpini? 100 za kustomu hii. Na unabeba, lakini unajua kwamba utaenda kupiga nayo mtu. Sasa wewe unapiga mtu uvunje mtu mguu ama uwe mtu aseme ndio ameua, uone kama kijana atakuja jamaa anasema wewe yeye ndiye amekutuma. You will be left. Kwa polisi huko atakufia huko, you will rot there. Wewe mtu atakutoa kule ndani. Ama wewe uumizwe tu kabla tu uumizwe wewe mwenyewe kijana uumizwe kwa hiyo violence. Uone kama huyu jamaa atakutembelea hospitali. Atakuja hospitali. Then why do you do this thing and repeat them all the time? Why? Yeah. And in this part of the world, kwanza hata huko Bungoma, the farthest ukiwa na Bungoma, there are among minority. Ama nyinyi mna habari. Umeanza tu form 4 peke yake. Watu wangapi wanamaliza form 4 Bungoma? Let's just be honest.
Ndio.
Na umemaliza form 4 ukaenda college. How many people have gone to college in Bungoma?
Ni wachache, ni wachache.
Alafu university, hatuko university. Actually high grade zote can give you loan ya kwenda kusoma na hata ukose tu fare ya kupeleka Meru University. Fair, fair, fair. Wananga viongozi wenye Bungoma vita na hata mkanisa, hata kwa matanga. Wakati wa sadaka sijawahi kuona hata mmoja anatoa more than 100 shillings. Sijui naangalianga.
Aje nitetee.
Tulikuwa tunakaa na hao.
Aje nitetee.
Hawezi. Na wote wangalau beba shilingi is how narrow that leadership is. So huko kwenye community mimi nasema really there is nothing. And if you don't do anything about it, good people, then mambo yatakuwa nini? So me I want us to walk this guy. Walapo umekuja hapa, when you need, kila mtu anaongeza wengine 10, wale 10 ongeza wengine 10.
Go there, nenda tu kwa mkutano kwa wakati wa washenzi wako pale. Nyinyi wote mnakuja pale watu 1,000 and you just sit there. Yeah. Mtu anaongea yeye mambo chisimo yake imepita tu. You don't even laugh. Unaangalia tu, they will know there's a paradigm shift here. And next time mtu atajipanga kama kuja kuongea kwamba hapa if I don't go na mapoint tu mzuri hapa ni kama nitakaa kule kule. Because kucha chapa na wewe chaka chapa before now they want to soften the ground na cheka cheka hivi. Na mtu anatukana na naye. And you think you said anything important. You said anything important. And unless now we take our future in our own hands now. Do not imagine that anybody come from outside Bungoma to come and sort out our lives here. We must now take charge. Just take charge. And you've got every opportunity to take charge from 2027. But we are building the momentum towards 2027. Ndio?
Yes.
Yeah. Mimi wanasema hata mimi wakininyonga nyonga tu walifanyia mambo. Itakani kwa hiyo agenda ambayo tulifanya tunakufa na kwa na tembea kule. We are planting a seed in your heart. Maana mna gani?
Yes.
Yes. Kama kuna the war continues. Ni kama tuko vita. Jana wakitoka vita nafanya nini? Nyinyi mmekuja hapa na attitude ya Air Force. Air Force never wins any war. Air Force just about to plan. Eh? It never wins any war. At the end of the day, lazima kuwe na infantry. Wale watu ambao wanakanyaga wapi?
Ground.
Sasa watu wakienda Russia sasa wanapigana na Ukraine. Wanatupa tupa mabomu huko juu. Wakienda Afrika wengi wanajua kwa nini? What they know, you cannot win the war bila kukanyaga wapi?
Ground.
The war is won. You go going to take over, take over land, take over cities, and take over. And when you take over, you take over and occupy. You can't occupy from there. Si ndio?
Yes.
So hapo nataka infantry. People are willing to get that. Yeah? And people who can suffer for the sake of others. Mimi najua utaambiwa sasa wewe post struggle sana. Yaani unahangaika ni usikuje tu huko na mambo makubwa huko unapigana pigana watu. Na uonga kwa. But then you are sacrificing the very big. So everybody must be willing to sacrifice something. Leadership just about that. Leadership which is handed over to you is fake leadership. Bungoma is suffering because the major players there, for the longest time they were just in Kano. They have never understood struggle. The children of privilege. Hawajui mambo ya kukosa chakula na kana namna gani, and they are leading people ambao walikuwa na katabu duniani. Watu wa mene it makes our yeye vijana na.
Ndio.
Ni miogo tu. Eh? Mimi najua. And the county with the largest number of houses ambazo za matope. Bungoma. Bungoma, go and check. Bungoma. Hata Bungoma mando abe munda kwa ile babake kama ni bali 10 anakuwa ndio. Na wengine wote walikuwa na kulipa tu manyasi.
Amupa vitu.
You can imagine the poverty which is so real when people come from outside, they get shocked that they can have all this number of houses. Mpaka hata town centers zenyewe za matope. Center, town center za matope. Why? Mtu amefungua duka, anaishi hapo kuanzia mpaka jioni anauza mikate, lakini hana stock. So kuna mikate tano na amepanga mikate tano, moja kwa kila shelf.
Anakula moja. Anakula moja.
Na hiyo mikate hata uza yote, neno pekee atakula hapo. Hakuna mtu akununua hizo vitu. Bwana, poverty is real. Poverty is real, but Kenya is rich, our counties are rich, but are we getting our share? So hata kama ile ushuru ambao tunatoa upande wetu, Ruto asiongeze chochote. Sema tu ule ushuru umetoka Western, yote tu irudi tu Western. Asiongezee chochote, will be fine. Lakini bado tunatoa ushuru, but how much of it comes to this region? That's why I'm suffering mimi. Kwa sababu tunaongea hivi about equitable share of national inclusive for real but all the communities in Kenya, they just to be part of this country. And they're saying, I want to unite my people first. Labda nitakwenda kwa meza niseme nimekuja na watu milioni 5. Si ndio?
Yeah.
Nataka kuwa president wa Kenya. Mtu aseme NATEMBEYA huwezi kuwa president wa Kenya, aniambia sababu kwa nini aseme huwezi kuwa president wa Kenya. Why? Kwa wanaambia why? Mbona nisikuwe president?
Why?
Yeah. Waniambia tu because now hapa itakuwa ni solid cold facts. Si ndio?
Yes.
Yeah. Mimi jina yangu inajulikana, ukienda hata Mandera wananijua. Because I've worked for Kenya. And nobody condemns Kenya wao wanatembea kufanyia kazi na akakunyanyasa hivi. Hapana. Na nimekuja na watu 5.5 million nimeweka kwa meza.
Ndio? Mkala amekuwa president, ilikuwa kuwa president multiple times. Sasa Mluhya hapa anasema nataka kuwa president. Nataka wajamaa watano waniambie Natembeya kwa siwezi kuwa president. And kama ndeli wamenikataza kwa sababu ati nini? Should I have to say? Ama namna gani?
Yeah.
Na pia wazee wa Kenya nao wananyamaza kwa nini? Yeah, because hii mambo is no longer about just being president. It's about what you want to do for Kenyans. And do it. Hata kama ni contract ya miaka 5, lakini uweke foundation ambayo ni unshakable. Hata mwingine alikuja mtu fala namna gani, nchi itaendelea.
Yes.
Namna gani?
Yeah.
So me, I know you are young people, very impressionable. You think everything is easy. It's not easy, but it can be easy. Ndio?
Yes.
But for now, the obstacles are real and they are big. That's what I'm saying. Anybody coming into politics now, you must be prepared to sacrifice something. Ndio?
Yes.
Kuna mzee mmoja pia naye alikuwa anasema kwamba wale viongozi ambao tuko nao saa hii, kama sasa ingekuwa sasa ndio wazungu ndio wamekuja mambo ya colonialism. Kama ndio wangekuwa karibu. Anasema Kenya ingekuwa iko na independence saa hii. Yeah, because now those characters like kina Dedan Kimathi walienda tu kwa forest wakijua tutakufa, because yeye alikuwa labda na panga yenyewe ni ya kuchonga, na mzungu ako na nini? Ako na bunduki. Na akasema, "This guy, I must take him on, not for my own sake, but for the sake of the future generation." They were 100% sure they are going to die. How many leaders up in Kenya say you can say, "Now let me die because of you, for the future of Kenya"? Yule mwenye hajapiga tu hesabu kwamba kwa hii kitu mimi nitapata hii. Na akiona hawezi pata hiyo, hawezi kufanya anything. Those are the kind of leaders that we have. They can never sacrifice for anything. As long as they have benefit, that thing is not good. Hii ndio mtaenda kuanzia maneno gani? Ndio?
Yeah.
Yeah. Since we are picking, you see guys what about what they are standing on their shoulders. The Jaramogis of this world, Kimathi nimesema hao, wale watu wetu kina Muliro hawa, tulikuwa na viongozi wazuri those days. We are picking them in our minds and standing on their shoulders. But for you guys, you're going to have real people ambao mnaona that you cannot stand on their shoulders. Only if you are willing to do that. And for you to do that, you must join us in challenging the status quo. Tuseme mtu na Yesu mazuri, tunakataa kila kitu, go back to the drawing board. We retrace our steps and see what the next step is to do. That's what is all about. I want us to have more engagements. Because even as we do maybe next year, politics will be the center stage. For me, the leader is not going to be naona niko Mombasa, niko Mandera. I've got a responsibility to my people to serve them as governor. Wale wenzangu wote ukiona Elijah alikuwa deputy president, akafanyiwa ndio alifanyiwa. Kalonzo alitaka kuwa vice president, deputy president, akafanyiwa interview zikakuwa namna gani? Hao wote tu mnajua. So they have a bit of time to run around and but for me, if I because niko na mandate kwa watu wa kufanyia kazi, I want to do it with all my mind, all my heart. Wala pia kwa sababu na kazi nzuri ya kufanya. But that doesn't mean that we now have to communication with it, then I should plan the future. So mkitoka hapo mwende tu mjipange. So by the way, hii vitu haitaki pesa. Mimi nikitoka kazi kuja kwa shamba I don't have anything. I didn't have anything. Kuja sema let me just go attend kwa sababu nataka kuwa gavana. Na nikakuja tu. Kama ningeangalia niko na pesa ngapi hata singekuja. So it's not about the money, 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 money. Money is overrated. It is important, but it's overrated. And young people majorly tunakataa kwenda kwa sababu wewe unaambiwa uko na milioni 10, unataka kuwa MCA. Kwa hiyo jiulize milioni 10 ya kufanya nini kwanza? Because people wanafanya policy kununua watu. So kama una pesa ya kununua watu, huwezi kuwa kwa politics. Hilo yanunuliwa ni nyinyi ambao mtakana kupiga kura. So really you can just conspire against the system and vote without money. And you have changed Kenyan politics forever. Ndio imebadilika kabisa forever, forever, forever. That somebody vied here with nothing and was elected, or she was elected. Then we change. But otherwise, if you make money kuwa the premium of politics, you're going to lose very, very, very good leaders because of money. Obama alitaka kuwa president of America, hakuwa na pesa. Aliambia Americans to donate. And were giving $1, $1. Na alifanya uchaguzi akamaliza mpaka akabaki na. Lakini ukisimama kule kwenu kule Kabuchai, sio mimi nataka kuwa msichana mnichangie. Wale wanasema hatuwezi kupatia kura na pesa. But I don't just say well, hatukupatii pesa pia tukuitishi pesa na tukupigia kura. Story inaishia tu hapo. So now we give you money because we're giving our votes for free.
Kama ni kuchunga kura tutafanya nini? Tutachunga. Tunaona mambo ya pesa kwa siasa. So wacha mimi nimalizie hapo. Nikienda nyumbani na watakia kila la heri. But maybe you can organize a bigger meeting. You can even meet 1,000 students here. Sisi watu wa kushtua watu na sisi kubwa kubwa. Ndio. Kuja we have this kind of conversation for a whole day. Ndio.
Yes.
Just get a night maybe kama ni kwa nyumbani kwa tukae, then we just talk and agree. And then kutoka hapa unakuwa your brother, your sister's keeper. Ukiona ameanza kwenda namna hii, anapata those dinosaurs. Unazijua? Yes. Unajua wana wa wacha kakutiwe wewe. Lakini unaona chimoro la msaada kereketa kumbe abakakula ri. Acha wewe usiwani ro na wori. So tupange ile kubwa, but let us have the angels of children. Don't underestimate your capacity or your value. Start from somewhere. Somebody will listen to you. Sisi wakati tulikuwa university.